Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Sasa ndio tunajua naye hatuko tunajuana na huyu. Naona. Sasa tubonge. Sababu naona sasa nikawa wewe ulinipatiana ama huyu.
Sasa nakupatiana na njia gani na vile tumekuwa tukisaidiana. Unajua sasa huu polisi si mtu ajue vile atatupelekesha.
Sasa labda tubonge na yeye, ujue ama ni pesa atagongwa hii story ishe.
Ama nipigie ule mwenye ako Kongo.
Ama umpigie.
Maybe wewe na wewe mtu akishikwa apeanangi story yote.
Itabidi madamu umpigie. Sasa mi lazima niseme ukweli. Kama nimelala cell siku 2, si heri nitoboe ukweli.
Lakini si hata umeishi kukula pesa.
Sasa ningefanya
Kwa hii sasa hii vitu sasa hii unaona kwa hii kibuyu.
Hujamaliza? Ndio mnaweka kwa uji?
Tunaweka kwa uji ya watu hii uji ya nini uji pawa.
Na mkiweka huyu uji pao mnakuwa mnaweka kwa sababu gani? Mnaweka ndio ifanye nini?
Tu isaidie watoto. Naambia ngarizi anatuambia ngani ya kusaidia watoto.
Kuwasaidia kufanya mtoto inawasaidia kufanya nini?
Wale watoto wana nini, unajua inatolewa kwa hao watoto wana ma nini? Viwete, mtu wa kipofu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
We, hebu ingia kaa hapo. We afande.
Sasa huku mtu anaingia hata anaketi wapi?
Okay. Kaa hapo, kaa hapo chini, kaa hapo chini, wacha mambo mengi. Kaa hapo, hapo si kwako kwenye unakuja starehe. We afande. Sasa utafanya aje kwa sababu ya nini? Wacha nimalize, kaa standby. Kaeni karibu. Nani umekuja ngapi? Umekuja wangapi? Wa wanne. Sawa. Sasa kaa tu hapo standby, alafu nitakujulisha. Sawa sawa.
Si wangekuja tukayaoa wote sababu.
Ah, nani wacha kelele, nani wacha kelele, please. Fanya venye nimekwambia. Sawa, tulia tu, karibu. Please. Tumepata huyu jamaa hapa. Eh? Unamjua aje huyu? Niongea tu vizuri, ongea Liz, ongea.
Kwani tunajuana?
Hakuna kitu nimeambiwa kila kitu na huyu.
Wewe ni wewe kwanza.
Niĩ
Hebu ongea tu mambo yenyu hapo. Unamjua aje?
nĩngũĩ na ndĩrakũria atĩrĩrĩ,
Hizi ndio vitu tumepata hapa, kila kitu Liz hapa zote, na tumeongea na huyu, na ndio maana nimekuita.
nĩguo ndĩroria
Hebu nielezee kuhusu hii mambo yenye iko hapa.
Si aseme kenye anafanyanga huku kwa hii nyumba inakaa.
Si chenye anafanyanga na ni Liz, si nyinyi wote mko hapa na nyinyi mambo hiyo yote mnafanya. Hakuna mtu ajue hapo, wewe na wewe na huyu kila kitu mnajua. So hebu nielezee mkiwa hapa, ndio maana nimekuita.
Karizi ũranyendirie kũrĩ andũ aya
Nimekuita kutoka station ukuje hapa kwa sababu ya hii.
Unasema nilikuuza kitu gani?
Kwa ile biashara tunafanya na wewe na huyu.
Na vile
Toranyendirie tondũ rĩrĩ magĩũka na nĩkĩo moka gũkũ makora indo ici na nĩ rĩu tũkĩoragia tũhũraga biashara.
Na tafadhali muongee kitu naelewa. Wewe SAMARITAN anaongea nini?
Sasa mimi nasikia chenye wanasema, wacha
sawa.
Anasema nini huyo?
waongee. Wanasema ni wao wanafanyanga hii biashara na huyu amemuuza.
Ũgũthiĩ atĩa?
Nitaki ũrĩa gũgũthiĩ we wamera atĩa?
Rĩu rĩ nĩ twambe mambe maume nja twambe twaranĩrie kana tume nja twarie nawe hau.
Mnaongea nini?
Hiyo sijaribu kuongea vitu naongea. Unasema nje ni nini?
Ati tutoke nje ati tuongee.
Ongea mkiwa hapa. Ongea
Wewe unamjua aje?
Basi sasa mngetupea tu dakika 2 tu tubonge hapa.
mkiwa hapa. Hakuna saizi, wacha nikwambie saizi uko chini ya ulinzi. Hakuna kitu saizi unafaa kuongea iwe siri kwangu. Unasikia? Hakuna kitu unaongea hapa saizi kwe ni siri kwangu. Chochote ambacho naongea hapa ni lazima nisikie.
Hapana, we sasa najua itabidi sasa tuongee ukweli. Eh?
Wewe siwaambie kenye unaona.
Inabidi tuongee sababu sasa hivi biashara tumekuwa tukipiga na wewe na huyu na huku niambia ni biashara itakuja ilete maneno.
Sana hata na vile unajifanyanga kumbe unaishi kwa hii nyumba iko na joto, mi hata nasikia kutoka nje.
Nani?
Kwani tuwezi toka tuongelee mahali pengine?
Ofisa ako hapa, labda ofisa atoke nje tuobongelea hizi toka tutoke nje.
Wacha nikwambie nani, ndugu yangu. Mimi sitaki tubishane naye, nasimama hapa. Ongea nikiwa hapa. Muongee mmalize mambo yenu.
Acha ongee.
Ongea kila kitu yote mnataka niambie. Mkiwa mmemaliza mniambie.
Lizi niki mimi wamenikuta kwa nyumba, nadhani hata nadhani ni wewe umenipatiana mkiwa na huyu.
Sasa wewe na wewe umeshikwa ukifanya. Sasa mimi nakupatiana, si mimi nimekujiwa. Mimi nimekujiwa hata sikuwa najua.
Kwani kuliendaje sisi sasa? Bwana naona wewe umekuja na wao tena.
Si mi nilishikwa. Sasa mi nilishikwa, si lazima niseme ukweli.
We
Sasa hii kweli yenyu nao sasa unaona tumabidi sasa wamekuja.
Ikabidi basi, hii si vitu, hii si biashara mzuri, mnachinja watoto wa watu. Hii si biashara.
basi wewe ndio umeletana huko.
Wewe umeleta sababu ni biashara unafanya wewe, kwa hivyo wewe unachinjanga watu.
Wewe ndio umeletana.
Hapana, si ukweli niseme, si wewe ndio unachinjanga watu, watoto.
Uko na evidence ya kutosha.
Sasa si ni evidence ya kwanza?
Una uhakika hii ni mtoto ni nini ni ya watoto iko hapa.
Eh, eh.
Una uhakika?
Niko na uhakika juu hata manguo mingi za watoto zinapatikana huku kufanya nini?
Bado watoto hapa kuna watoto.
Nini na nini imepatikana? Wacheni kublemiana. Nini na nini imepatikana?
Nasema sijui hii maji hii iko kwa kibuyu na visu. Hizo ndio za kuchinja, nikashindwa. Nikawaambia mimi nafanya catering bado, hizo ni vitu za kazi za kwenda kazi bado ya kupika na nini.
Sasa huyo polisi anadaisha nini?
Anadai sasa anataka evidence, wewe ukuje. Sasa ndio tunajua naye hatuko tunajuana na huyu. Unaona? Sasa tubonge. Sababu naona sasa nikawa wewe ulinipatiana ama huyu.
Sasa nakupatiana na njia gani na vile tumekuwa tukisaidiana. Unajua sasa huyu polisi si mtu ajui vile atatupelekesha.
Sasa labda tubonge na yeye, ujue ama ni pesa atagongwa hii story ishe.
Ama nipigie ule mwenye ako Kongo. Maybe wewe na wewe mtu akishikwa apeanangi story yote.
Ama umpigie.
Itabidi madamu umpigie. Sasa mi lazima niseme ukweli. Kama nimelala sel siku 2, si heri nitoboe ukweli.
Lakini si hata wewe umeishi kukula pesa.
Sasa ningefanya aje? Hata kama
Hata wewe umesaidika.
Hata wewe umeishi kukula pesa, umeishi kukula pesa. Sasa ukituruka tutaenda sisi wote, ukituruka bado ujue hivyo.
haya, hapana, mi lazima tu nitoboe ukweli. Hapana, mi siko kwa hiyo story yenu na sitaki nilale sel leo mimi.
Hata afadhali singemchukua yeye.
Na amekula pesa mingi tena anaenda kutotoa
Amekula yeye saa zile amekula
Tafuta watu
evidence.
imemsaidia.
wengine, mi hata sitaki hiyo kazi, nimejitoa mimi, mi sitaki.
But unaona sasa already umeishi kwa kazi alafu unatuuza baadaye.
Lakini unaona umeishi kwa kazi pia
Hapana madam, kwanza nilipe mimi mshahara yangu ya kwanza. Kitu ya kwanza.
Utaijua.
Unalipwaje na uko
Wanilipe kwanza, hata hiyo story ikimalizika, mi nataka pia nini mshahara yangu ya mwezi 2. Mi sijalipa.
utalipwaje na nini na mshahara unaona tumeshikwa.
Itabidi anilipe. Sasa mi sina hiyo nini.
Sasa unalipo aje na unaona vile kumeharibika ama
Mi sitaki nijue.
Nimewapea muda wa kutosha, nafikiria mmeongea kila mlikuwa mnataka kuongea, sawa?
Mi sitaki nijue. Mi sitaki nijue.
Chenye mlikuwa mnataka kuongea nafikiria mshaongea. Nafikiria mmeongea, nafikiria mnaweza kuwa mmemaliza na mmeniambia kenye mnapanga, chenye nani ananiambia ukweli sasa kwa nyinyi wawili.
Sasa Liz atakwambia kwanza apigie huyo boy nini wake ako Kongo, waongeza sababu hao ndio walikuwa mwenye shughuli na nini na nini. Unaona? Liz mtu tumeishi kwa hii biashara, lakini sasa siku anajua ni biashara itakamu ikuwe iligo. Sababu ni yeye kichwa yetu Liz huyu.
Acha nitapigia.
Mungu wangu, hii ni ngori gani sasa jamani?
Halo madam. Halo, nilikuwa nakuuliza aje? Umefika wapi juu nimekupigia simu ukuje na ndio nakungojea. Ah, jaribu tu haraka, nimekupatia kitu kama dakika 2 hivi 3 ukuwe umefika. Ah, ikienda sana dakika 3 hiyo na kutarajia ukuwe umefika. Nafikiria utaelezewa, nimeshakuelezea kila kitu ujue ni wapi unakuja. Ndio nimekuelezea, nimetuma hapo pin, sijui kama utaangalia hiyo pin ikupatie location pahali tuko. Ah, sawa sawa. Sasa nani, nataka mnielezee nani hizi ni nini, hizi vitu zote zinahusika na nani, nani alizileta hapa, zinafanya kazi gani?
Hii maneno yote uliza huyu Liz, ni yeye mwenye hii maneno yote.
Na yeye
Na ni yeye sonko yetu huyu.
ananiuliza si zimepatikana kwa nyumba yako. Wewe si ndio unafaa kuexplain, mimi sijui nyumba yako vile.
Najua wewe unakujanga si ati hujui nyumba na nini ama nini. Hata huyu anajua hivyo.
Lakini hizi ni nini zinafanya nini, hiyo ndio sijui.
Hapana Lisa, ujue aje na ni biashara yako. Si useme tu ukweli wa mambo ama aje bro? Si atoboe tu siri once kuliko si tushinde tumeshikwa shikwa.
Wewe ndio umeishi kuwa tajiri wetu. Wewe umeishi kuwa tajiri wetu kwa hii maneno yote.
Eh, Na wewe una deal na hizi vitu.
Na ukatuambia hakuna siku itafika mahali kama hapa tuko saa hii na ama DCI. Na sasa imefika sasa.
Lakini afande, mbona umefuata huyu mpaka huko juu? Hata mimi sijui ni nini anafanya kwa hii.
Ndio nakwambia madamu, usiniulize maswali ya kufuata mahali nimefuata. Wewe nilikufuata aje nikakupata aje? Usianze kuniuliza maneno ya kusema ati sijui nimekufuata aje.
Sababu wewe umeshashikwa.
Wewe unajua mambo mnafanya. Kwani hii yote imetokana na nani? Si wewe ndio suspect wa kwanza na tunapata Na ndio nakwambia sababu nimekupata na ndio maana nimekuita.
Si basi aseme hata yeye si ni yeye amepatikana naye.
Ungekuwa husiki singekuita. Huwezi kuniuliza swali kama hiyo.
Basi mwenye mmemshika na hizi vitu si hata aseme.
Ndio nakwambia hapa si mambo ya kusema yeye kuniambia wewe na wewe na wewe. Venye mko hivi nataka mnielezee hizi vitu ni nini, mnafanyia nini. Hizo ndio vitu nataka kusikia. Hufai kuniambia ati ni yeye. Hapa saa hizi mimi nimeshika suspect ni wangapi? Ni watu watatu. Ni wewe na wewe na wewe. So wewe niambieni mnafanyanga nini hii? Nani kiongozi wa hizi mambo? Tujue kenye tunafanya. Hapana kuniambia ati sijui ni nini.
Huyu Liz ni yeye mwenye kisonko wetu, hakuna mtu mwingine.
Hakuna mambo ya kuniambia nini.
Huyu ndio boss wetu.
Sasa saa hizi suspect ni watu wangapi? Watatu. Ni wewe na wewe na wewe. Sasa munielezee.
Huyu ndio bosi wetu.
Mnafanya nini na hizi vitu? Mnafanyia nini? Hii ni nini? Hizi vitu zote mnielezee tukiwa hapa. So usiniambie mambo mengine.
Liz amekuwa ameishi kutuambia tu.
Sasa saa hizi sitaki mambo ya Liz, ni mtu anajielezea kiyeye. Wewe sasa nielezee hii kazi yake ni nini, wewe unielezee ni nini, wewe unielezee. Sitaki kuniambia ninataja Liz ama nani. Nataka uniambie tunafanyanga. Kwa sababu hii kitu mnafanya. Si nimekupata nazo. Huyu ameshikwa kwa sababu ya hii mambo, huyu ameshikwa kwa sababu ya hii. So usiniambie Liz nianze kusikia ni kama tunacheza karata. Sitaki kusikia hiyo. Nataka uniambie hii tulikuwa, hata niambie tunafanyanga ABCD. Hapana kunitajia Liz. Mtakuwa mnaongea kama watoto mnarushiana maneno. Sitaki hiyo. Hebu nielezee.
Sasa hii kazi ya kunini watoto, hii bone marrow tunakaa kwa uji. Unaelewa? Tunapea watoto. Kwa hii vitu sasa hii unaona kwa hii kibuyu.
Hujamaliza? Ndio mnaweka kwa uji.
Tunaweka kwa uji ya watoto, hii uji ya nini, uji pawa.
Na mkiweka huyo uji pao mnakuwa mnaweka kwa sababu gani? Mnaweka ndio ifanye nini?
Tu isaidie watoto. Naambia garizi, anatuambia ngani ya kusaidia watoto.
Kuwasaidia kufanya watoto, inawasaidia kufanya nini?
Huyu wale watoto wana nini, unajua inatolewa kwa hao watoto wana ma nini? Viwete, mtu wa kipofu, viwete hivyo.
Bone marrow inasaidianga mambo ya upofu.
Huo ndio ametuambia. Sasa unajua sasa sisi tuko kazi. Si kazi yetu ni kuchinja.
Na hawa watoto wenye wamepotea, hao wengine wamepotea, kama mnasaidia watoto na kuna wengine wanapotea, hao wenye wanapotea wanaenda wapi? Na hii inasaidia watoto na kuna wale wengine bado wanaua.
Sasa inabidingi kuua, unaua hao watoto ndio uchukue ile kila kitu.
Kwa hivyo nyinyi mnaua watoto ndio mnakuja mnaweka hapa, mnakuja tena kusaidia wengine, na
Ndio.
No
Si ndio?
siri bado mnaua wengine.
nginya ũtinde ũkiuga kila kitu.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo kazi mmeanza lini na mmefanya kwa muda gani?
Tufanya mwaka na kitu.
Mwaka na kitu. Ukiwa na
Boss wako ni nani?
Ni Liz, huyu ako hapa.
Kwa hivyo ni yeye alikuandika kazi.
Ni ameniandika kazi.
Hizo vitu mnatengenezeanga wapi?
Tengenezewa na huku juu.
Na nini? Liz, tulikuwa station tangu jana, nimekuhoji na kuna vitu mingi ambao unanificha, na ndio nikwambia sema ukweli, wewe unakataa kusema ukweli, na saa hizi uko mikononi mwangu na uko chini ya ulinzi. So wewe usiposema ukweli, na sasa hata sihitaji ukweli zaidi ya vile unaona uongo wako wewe, mambo yote tunaongea nayo hujanielezea hii, nasikia wewe ndio bosi wa kila kitu. Hata sihitaji kuuliza maswali mengi, ndugu yangu, nimalizie alafu nieleze ukweli, huyu naye anahusika aje venye
Huyu tunakuwa mfanyikazi naye.
ndio mnafanya hizi kazi zote na yeye.
Tunakuwa naye mfanyikazi kama mimi.
Sasa hiyo ndio ukweli yako yote uko nayo. Na hawa watu wengine ulikuwa umeniambia wako kazi hao wanafanya nini hapo wanaishi?
Wanaishi hapa, wako kazi hapa kampuni, lakini hawajuangi ile mimi biashara nafanya.
Hawa
Umeua watoto wangapi?
Watoto karibu 8, 9.
Hey.
Sam, na wewe kushinda ukiuliza maswali.
Si lazima niulize maswali. Kwani sifai kuwa nauliza maswali? Kama hiyo ndio biashara yenye mnafanya, si tunajua tu ukweli yote.
Na huyu ache kelele hapa wewe. Kwani Kindiki ananikaga makarau wafupi wafupi hapa wanakuja kelele, utatoka nje saa hii.
Wewe ufupi yangu inakuhusu nini?
Hata nashindwa ni ako na interest.
Unaongelelea nini wewe?
Sasa ufupi yangu inakuhusu nini na wewe?
Ni kutoka utatoka nje.
Ufupi yangu inakuhusu nini?
Nakwambia ni kutoka utatoka nje.
Hata nashindwa ni interest gani ako nayo na hii story.
Wewe uko na interest gani wewe?
Halo? Kwani umepotea njia ama uko wapi sasa?
Nashindwa ako na interest gani na hii story.
Nauliza umefika wapi? Hata sikusikii, unaongea chini sana.
Ũmahingũrĩire atĩa rĩu?
Amatangoririo haha njikarĩte thĩ.
Sawa sawa. Umefika kabisa hapo nje, kuna hujaona maaskari wenye wako hapo nje?
Angalia kuna maaskari wako hapo. Si askari wako tu hapo unaona, na kuna gari kwa hapo nje. So angalia hao wenye wamekuja sasa hivi wakupea direction ya kuingia. Sawa. Kwa hivyo kumbe amesema hiyo ndio kazi nafanya hivyo. Na kuna mtoto mmoja ambaye tunaona huyo mwisho mwenye tunaongea na mama mwenyewe anapita. Huyu mtoto ako wapi sasa hivi ndio tunazungumza? Hii kiatu tumepata hapa. Si unaona kuna kiatu imepatikana hapa.
Huyo alikuwa ananiambia maaskari wako hapa hivi nje.
Si ndio nimemwambia na mama askari wa mdirect akuje. Si nimemwambia angalia amuingize tu.
Ni Alvo ananiambia askari wakuja ama?
Nimesema huyo mama akuje, si anaonyeshwa na huyo askari nyumba. Huyo mwenye ameleta Liz sasa hizi amuonyeshe nyumba.
Oh. Alvin ambia mama akuje. Unajua ofisa, hii si kitu ya kukaa chini kuongelelea. Mimi nilikuwa nataka tuchukue hatua tu haraka mara moja, sababu hapa kuna evidence enough.
Nani, wacha kuingilia mambo haikuhusu, sawa?
Acha kushinda kelele hapa wewe.
Wacha kukuwa na mambo mengi unazungumza hapa. Hapa hakuna kazi.
Na kulingana na vile uko mfupi ndio unaongea sana.
Mimi naongea ukweli.
Ndio nakwambia sasa, wacha kuingilia, niachie kazi yangu nifanye venye mimi nafanya.
Huyu ameanza kusema,
Sawa?
mimi naona tukiwa slow sana. Hizi ni evidence, hizi ni damu za watu wewe.
Sasa nikuulize, slow hapo inatokea wapi? Wewe unataka aje? Wewe unataka ikuwe namna gani?
Hawa washikwe.
Wacha nifanye kazi yangu, kwani wako wapi? Wamejashikwa? Hawa wako wapi? Huyu amelala wapi? Huyu amelala wapi Samaritan?
Afisa, hata mimi niko na njaa sana.
Huyu amelala wapi?
Mimi nataka niende nikule, niko njaa.
Hawa wamelala wapi?
Swali lala sasa.
Alafu sasa unaniambia unataka washikwe aje? Wanataka kushikwa mara ngapi? Si huyu ametoka shida, ametoka hapo wapi?
Nataka tushikwe mara ngapi na tena tumeshikwa sasa.
Sasa tukikaa hapa uchunguzi
Si ndio nashindwa ako na interest gani?
Nani, wacha kukua na mambo mengi nani? Nimekwambia fanya kazi inafaa kufanya, wacha kukua na mambo mengi.
hii ni bone marrow zimejaa hapa.
Hapana, hii ufupi yako haikuleti mzuri na ni una kelele mingi sana wewe.
Ndio nakwambia wacha Kisamaritan, wacha kukua hivyo tafadhali.
Ama bana.
Tusifike hapo. Hebu nielezee nani ndugu yangu. Nataka tu niambie kama mwanaume, surely. Hata wewe mwenyewe unaangalia unaona kama hii ni kazi nzuri unakuwa unafanya. Wewe umeniambia mara ya kwanza unafanya kabisa, unafanya kazi kwa kampuni ya mattress.
Unajua sasa hii ni hustling bana, sababu Kenya unajua Kazungu ametupeleka mbaya. Ndio maana hii kazi sasa tukabidi tuifanye. Tulipoletewa hii kazi na huyu mrembo anaitwa Liz. Eno nyumba ina urugarĩ mũingĩ mũno.
Hii nyumba iko na joto, si tutoke hapo nje.
Huyo ako wapi? Huyo mama hajafika hapo nani?
Ndio anakuja ndio huyo.
Si umwambie akuje bana, mimi unanichelewesha, yeye ndiye ananingojea.
Hata nini yeye alikuwa anachukua. Alikuwa amepotea ameingia hivi, alikuwa amepotea hivi vingine.
Yeye ndio anangojea.
Unajua ana nini smartphone karibu mama.
Asante.
Ingia kaa hapo hivyo. Mpe nafasi hapo akae, mpe nafasi hapo nani Samaritan.
Sawa baba.
Kaa hapo. Okay mama.
Yes.
Nimekupigia simu nikakwambia ukuje hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny